Tumekamilisha siku mbili za kikao na muhimu katika kikao hiki ilikuwa ni kujipanga namna gani tutatengeneza kamati mbalimbali za maandalizi kwenye ngazi za nchi na baadaye katika eneo zima la jumuiya, yani kwa maana hizi nchi tatu ambazo zitaandaa AFCON kwa mwaka 2027. Kwa hivyo miongoni mwa mambo makubwa tuliyokubaliana ni kwamba sasa kila nchi itakwenda kutengeneza kamiti ama kamati yake, na kamati hizi zitakuwa zimejielekeza kwenye maeneo mahususi ambayo yatakuwa yanafanyiwa kazi, kwa mfano maeneo kama ya kukamilisha ujenzi na ukarabati wa miundombinu, kuandaa mahitaji mengine kama hoteli, huduma za afya na mengine, lakini pia tukaandae namna ambavyo tutatangaza fursa mbalimbali nchi zetu na mengine ambayo yanatokana na faida za AFCON. Lakini pia tunakwenda kuangalia mambo mengine, kwa mfano kutafuta rasilimali fedha na namna ambavyo fedha zitasaidia kwenye maeneo mahususi ya kuhakikisha michuano hii inafanyika kwa manufaa. Kwa hivyo tumekubaliana hapa kwamba litaandikwa andiko kwanza ambalo litapita kwenye nchi zote tatu kwenye ngazi za makatibu wakuu, na tutawajulisha waheshimiwa mawaziri, halafu maamuzi makubwa ya kitaifa yatafanyika, na baada ya hapo sasa tutakuwa na mwelekeo mmoja wa nchi zote. Lakini kingine kikubwa ni kwamba sasa vikao tutakuwa tunavifanya mara tatu kwa mwaka. Kwa kikao kinachofuata sasa tutakwenda kufanya Uganda, baada ya hapo tutakuja kufanya Tanzania, na baada ya hapo itafuatiwa tena na Kenya. Lakini wakati wote kutakuwa kuna mawasiliano ya karibu ya namna gani ambavyo tutakuwa tunatekeleza shughuli mbalimbali za kuelekea mwaka 2027. Lakini tukumbuke kwamba kutakuwa na ukaguzi 2025 mwezi Disemba wa kuangalia utayari wa kimiundombinu na mambo mengine mengi ambayo utafanywa na CAF. Kwa hivyo kwenye kikao hiki pia tumekubaliana namna gani ambavyo tutahakikisha tumetimiza miongozo yote ya CAF ya kuhakikisha nchi zetu zipo tayari kwa ajili ya kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizuri, tumekutana na wataalamu mbalimbali hapa Mombasa, tumezungumza, tumejipanga. Sasa kinachofuata ni kila nchi sasa kwenda kutekeleza maeneo ambayo itapaswa kwenda kuyasimamia, kwa maana ya kuwa na hizo kamati za kitaifa, lakini hizo kamati za kitaifa zitakuwa na kamati ndogo ndogo zitakazokwenda kushughulikia maeneo mbalimbali ambayo hapa tunakubaliana na tunakubaliana kulingana na miongozo ya CAF kwamba tuende tukayatekeleze.